Leo tumekuja hapa sababu ya shida kubwa ambayo tuko naye Naivasha, ambayo ni bar ambayo imefunguliwa pale prison na inauza pombe ya Defco kinyume cha hii bar ni the same bar ambayo tulifunga Nakuru kwa showground ambayo ilikuwa protected na KDF. Sasa wale tu wanabiashara ambao nitawaita walagai wamekuja hapa kwa prison na wakafungua. Pombe ya Defco inafaa iuziwe jeshi peke yake. Ile bar mahali imewekwa kwa barabara na kazi yake ni kutarget raia. Sisi tunauza starehe ama tunauza pombe kwa bei ya shilingi 200. Wao wanauza 150. Na hii ni pombe ambayo haijalipiwa taxes. Hii ni pombe ambayo inafaa iuziwe wanajeshi peke yake. Hakuna mahali watu wa prison wanafaa wauziwe. Ombi langu ni moja. Leo tunaomba serikali na tunaanza na KRA. KRA, by virtue of the fact that mmekubalia hiyo pombe iuzwe pale, hawa wanabiashara wetu wanapoteza kwa siku sales za not less than 10 million, na nyinyi mnapoteza 4 million. So tunaomba Commissioner General wa KRA, tunataka ile baa ifungwe, na si ifungwe peke yake, yule mwanabiashara ambaye anauzwa pale aende aitishwe hizo taxes zote ambazo sisi tunapoteza.